Tenganishe, nitakupenda, ninakuheshimu, nitakulinda, nitakutunza kama Kristo na kanisa.
Sitakutenganisha, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda, nitakutunza kama Kristo na kanisa.
Nitawaepuka wengine wote duniani na kuambatana na wewe tu.
Nitaepuka wote duniani na kuambatana na wewe tu.
Ninawacha leo, wazazi wangu wako hapa, nitaambatana na wewe na hakuna mtu mwenye amri juu ya mwili wangu ila wewe tu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Na kuacha leo, hapa nitaambatana na wewe, na hakuna mtu mwenye amri juu ya mwili wangu ila wewe tu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Piga makofi na vigelegele kwa wingi. Yesu, sogeza. Yako mimi eni na sauti yako.
Mimi
Mimi eni nakupokea wewe Aristote kuwa mume wangu wa ndoa.
Eni nakupokea Aristote kuwa mume wangu wa ndoa.
Nafanya agano hili Mungu akiwa shahidi na mbele ya mashahidi wote ambao wako hapa, kwamba wewe tu ndiye mume wangu wa ndoa.
Nafanya agano hili Mungu akiwa shahidi na mbele ya mashahidi wote ambao wako hapa, kwamba wewe tu wangu wa ndoa, nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu hadi kifo kitutenganishe.
Nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu hadi kifo kitutenganishe. Nitakupenda, nitakutii, nitakuheshimu, nitakulinda na kukutunza kama Kristo na kanisa.
Nitakupenda, nitakutii, nitakuheshimu, nitakulinda na kukutunza kama Kristo na kanisa.
Nitawaepuka wanaume wengine wote na kuambatana na wewe.
Nitaepuka wanaume wengine wote kuambatana na wewe.
Ninawacha leo wazazi wangu, ninaambatana na wewe, na hakuna mwenye amri juu ya mwili wangu ila wewe tu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ninaacha leo wazazi wangu, na wewe, na hakuna mwenye amri juu ya mwili wangu ila wewe tu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Pigeni makofi na vigelegele jamani. Ndio yako, mke wako, wakusaidie kusoma. Sasa tutamsubiria yeye atasoma. Tumsubirie yeye atasoma ni agano la pete. Kabla hajasoma, naomba mchungaji abariki pete zenu. Mchungaji kiongozi, tafadhali ushuke, bariki pete pale kabla hujaanza. Kiongozi, shuka pale, naomba pete kama unazo, atakubariki baadaye aweze kufanya kazi nazo. Haya, tuanze bariki ndoa.
Ninazibariki pete hizo. Kwanza kabisa, Baba wa mbinguni, tunainua pete hizo kwa ajili ya watumishi wako Aristote na Eni. Tunaondoa kila pando lililokuwa kwenye pete hii, kwenye pia kiwanda, kwenye matengenezo, kwenye majeruhi, roho yoyote iliyokaa kwenye pete hii tunaruhusu matengenezo ya Mungu. Tunatumia neno lako Mathayo 15 mstari wa 13 ambao unasema kama kuna pando lolote kwenye pete hii ambalo sio ya Mungu, tunang'oa sasa hivi kwenye milango hiyo.
Pete hii nakuvika wewe Aristote Mwantobe ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma mbele za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakishuhudia